Lale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya gari ambazo zilionekana zimekosa nidhamu upande wa Nairobi kujulikana zilikuwa za mtoto wake Ruto George. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi gari ambazo zilionekana hivi jana na kutrend sana ambazo zilikuwa zimekosa nidhamu ambazo vijana walikuwa wanaonekana kuweza kuzidandia na wakubwa mapolisi wa traffic hawakuwa wanaziuliza, basi zimeweza kujulikana zilikuwa za mtoto wake George, ambapo Wakenya wengi wa mtoto wake Rais Ruto, ambapo Wakenya wengi wameweza kuandika maoni mengi mitandaoni. Hii ni baada ya Rais Ruto kuweza kusema haya hivi juzi.
Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana?
Ukikumbuka hivi juzi kumekuwa na maandamano ambapo Wakenya wamebaki wakijiuliza, je, Rais Ruto ni yeye ambaye aliweza kuambia wazazi waweze kuchunga watoto na watoto wao, ambapo ukiangalia vizuri basi ni mtoto wake ambaye amekosa nidhamu upande wa town, ambapo inasemekana gari zile ni zake. Kumbuka hivi juzi kulikuwa na maandamano na haya yakaweza kusemwa.
Kufanya maandamano ni haki yetu, kufanya maandamano ni haki yetu. Tumesoma katiba tukaelewa, tumesoma katiba tukaelewa, kufanya
Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi?
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason, abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakukufukuza, walikufukuza mwezi wa Juni wakati uliua majenzi, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka. Kwa hivyo usitoe ukali, jaribu kufanya kazi. Pengine ukifanya kazi watu wanaweza fikiria, lakini inaonekana siku zake zimepunguka na ziko karibu kuisha. Kama hatuna dawa kwa mahospitali, dawa ya binadamu, mfugo ni ya kusaidia binadamu. Tukiwa na fedha ya kuchanja ng'ombe, unaanza na ng'ombe au unaanza na mwenye ng'ombe? Tuwekewe dawa hospitalini, elimu ya watoto wetu iwekwe sawasawa, mambo ile muhimu, tutafikia ng'ombe na tukifikia.
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government.
The government must take this matter seriously. And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, to the government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't know, we don't want these kind of primitive things to happen in our country. It's primitive.
Wangao, wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu, lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema, "Oh, nitajipeleka na mawakili kwa DCI," but anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Gavana Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner abductions, murdering Kenyans. Wewe mwenyewe